Ndugu zangu Waislamu, bado angali tunaendelea kuishi na ile anwani yetu ya Ijumaa iliyopita. Nini hukumu ya mtu au ya mwenye kuacha Ijumaa tatu mfululizo? Na leo ndio siku ambayo tutapata hukumu ya mtu mwenye kuacha Ijumaa tatu mfululizo. Lakini pia leo biidhni lmaula jalla fi ula tutajua sala ya Ijumaa ili mtu aweze kuidiriki, ili mtu aweze kuipata, amkute imamu katika hali gani. Lakini kabla ya kukwambia hayo na mengine mengi niliyowaandalia leo kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu duniani nambari moja, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi ni lazima niendelee kutoa pongezi zangu na hongera zangu kwa wale Waislamu wafuasi wazuri kabisa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasa wale ambao wameifahamu kikweli kweli thamani ya siku ya Ijumaa. Hanian thumma hanian liman arafa qadra aljumuati salataha wa khutbataiha. Pongezi kisha pongezi ziende kwa yoyote yule ambaye ameongozwa na Allah akaweza kuijua thamani ya siku ya Ijumaa, ambaye ameweza kujua thamani ya sala ya Ijumaa, ambaye ameweza kujua thamani ya khutba mbili za Ijumaa. Isma' ma'i madha yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam kama jaa dhalika fi sahihi Muslim biraqam 857 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah. Hebu sikiliza vizuri, hebu tega sikio lako vizuri, pokea maneno ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 857, hadithi ya Abu Huraira. Anasema nini mtume wetu Muhammad? Anasema: man tawaddaa fa ahsana alwudua thumma ata aljumuata, atakayetawadha nyumbani kwake akaichukua wudhu wake ipasavyo, ametawadha vizuri kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad. Thumma ata aljumuata, kisha akatoka huko nyumbani kwake baada ya kuchukua wudhu na kufanya maandalizi kadhaa kwa ajili ya siku hii tukufu, kisha akaja msikitini. Fastamaa, akawa yuko sambamba na khatibu anamsikiliza vizuri sana. Wa ansata, na akawa amenyamaza. Ina maana kuna kunyamaza na kuna kusikiliza, vyote viwili vimepatikana. Unaweza ukanyamaza, lakini usiwe sambamba na imamu au khatibu aliyopo mimbarini. Mtume anasema yote mawili ameyafanya kwa wakati mmoja. Fastamaa, amekaa akategesha sikio lake, akawa mwenye kusikiliza vizuri. Wa ansata, na kisha amenyamaza. Bimaana Maana ameacha kujishughulisha na jambo lolote, akili yake, fikra zake, moyo wake amezielekeza kwa khatibu wake. Kisha Mtume akasema ghufira lahu, huyo anapata thawabu, huyo amepata ofa, huyo amepata bahati. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumuati wa ziyadatu thalathati ayyam, huyo anasamehewa madhambi ya wiki yote iliyopita, kuanzia Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii aliyopo. Kwa kitu gani? Kwa kuwahi kuja msikitini, kwa kutoka na udhu toka nyumbani, akafika msikitini, akamsikiliza khatibu vizuri, akanyamaza, hakujishughulisha na lolote. Mtume anasema anasamehewa madhambi yake, makosa yake ya Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii aliyopo ndani yake, na atapewa na ofa ya siku tatu. Ijumaa mpaka Ijumaa ni siku 7 au 8. Ukiongeza 3 ni siku 10 au zaidi, madhambi unasamehewa kwa kufanya vitu kama hivyo. Wajaa aidan fi sahihi Muslim biraqam 233, imekuja pia hadithi nyingine katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Huraira, hadithi nambari 233, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam: الصلوات الخمس صلاتان والجمعة إلى الجمعة، na Ijumaa hadi Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Hayo yote ni sababu mukaffiratun ma bainahunna idha jituniba alkabair, hufuta madhambi yote ya hapo katikati, ikiwa mtu yule atajiepusha na yale madhambi mazito mazito, madhambi makubwa makubwa. Katika vitu vitakavyofuta madhambi ya watu ni Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani. Yani akaitumia Ramadhani yake vizuri, itampelekea kusamehewa madhambi ya Ramadhani yote mwaka mzima uliopita. Lakini pia sala tano, kila anapoitumia sala moja vizuri kwa khushu'i na khudu'i, ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Wajaa inda al-Bukhari biraqam 935, imekuja hadithi nyingine ambayo ni muttafaqun alayhi katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 935, wa inda Muslim biraqam 852, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 852, anasema sahaba Abu Huraira, dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aljumua, Mtume siku moja alikuwa akizungumzia siku ya Ijumaa, fadhila zake, utukufu wake, ubora wake, kisha akasema fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyahu. Ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa moja ambayo Muislamu yoyote atakayewafikishwa saa ile akaitumia vizuri, akaswali ndani ya saa ile sala za sunna, na akafanikiwa kumwomba Allah mambo mbalimbali ndani ya saa ile, isipokuwa atakuwa mwenye kukubaliwa na kupewa yale yote aliyoyaomba ndani ya siku ile ya Ijumaa, kwa sababu Allah amemwafikisha kuyafanya hayo ndani ya ile saa. Hani'an laka ya man tubakiru aljum'ata ila baiti arrahman, hongera ewe mwenye kuwahi siku ya Ijumaa mapema kabisa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isma' ma'i ila kalami habibi alqulubi nabiyina Muhammad. Sikiliza maneno sahihi Ya mtume wetu Muhammad, kipenzi cha nyoyo zetu, katika sahihi mbili, Bukhari hadithi nambari 881, Sahihu Muslim hadithi nambari 850. Mtume anasema man ightasala yawma aljumuati ghusla aljanaba, man ightasala yawma aljumuati ghusla aljanaba, atakayeoga siku ya Ijumaa kwa umakini, kwa vizuri, kwa ufanisi, kama vile anavyooga janaba. Thumma raha fi saati alula, kisha akawai mapema kabisa katika nyumba ya Allah msikitini, katika time ya kwanza kabisa. Fakaannama qarraba badana, huyo ni sawa kabisa na yule ambaye amejikurubisha kwa Mola wake kwa kutoa sadaka ya ngamia. Waman raha fi saati thaniya, na atakayewai akaenda taimu ya pili, saa ya pili, fakaannama qarraba baqara, huyo ni sawa na yule ambaye amejikurubisha kwa Mola kwa kutoa sadaka sawa na ng'ombe. Waman raha fi saati thalitha, na atakayewai akaenda taimu ya tatu, saa ya tatu, fakaannama qarraba kabsha, huyo ni sawa kabisa na yule ambaye amejikurubisha kwa Mola kwa kutoa sadaka yenye ukubwa sawa na kondoo. Waman raha fi saati rabia, na atakayekwenda taimu ya nne, saa ya nne, fakaannama qarraba dajaja, huyo ni sawa na yule ambaye amejikurubisha kwa Mola kwa kutoa sadaka yenye uzito sawa na kuku. Waman raha fi saati alkhamisa, ama atakayekwenda katika taimu ya tano, katika saa ya tano, fakaannama qarraba baida, huyo ni sawa kabisa na yule ambaye aliyejikurubisha kwa Mola kwa kutoa sadaka yenye uzito sawa kabisa na yai. Taimu alizozitaja Mtume Muhammad ni taimu tano, saa ya kwanza mpaka saa ya tano. Lakini leo mpaka hivi ninavyozungumza na nyinyi, nikiwa ndani ya mimbar hii ya Ijumaa, kuna watu acha ngamia, acha ng'ombe, acha kondoo, acha kuku, acha yai, hata manyoa ya kuku hawaumbulii katika siku ya Ijumaa. Ni msiba mkubwa sana katika zama hizi. Lakini cha kushangaza ambacho hichi ni faraja kwa nyinyi ambao daima mnagombea katika misikiti yote kukaa safu za mwanzoni. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Fa idha kharaja al-imamu, imamu khatibu atakapotokea sasa kuwa tayari kupanda mimbarini, hadharatil malaikatu, malaika waliozunguka msikiti, waliozunguka milango yote, vizingiti vyote, kona zote za misikiti wanahudhuria, kila mmoja anahudhuria msikiti husika, wanakaa kitako, yastami'una dhikra, na wao wanasikiliza ukumbusho ule anaoutoa khatibu katika Ijumaa ile. Alhasaratu thumma alhasaratu liman yatakhallaf an salati aljumuati wa khutbati aljumua, khasara kisha khasara kwa yule ambaye daiman wa abadan yeye anakosa khutba mbili za Ijumaa, anakosa rakaa mbili za Ijumaa, ameharibikiwa, amepata hasara, amepata shoti. Yule ambaye maisha yake yote anamkuta khatibu amekwisha simama long time katika mimbari.
Hasara kubwa sana wanakula watu hao. Ikhwata lislami wal iman, hunaka malayin almuslimin tafutuhum aljumua. Ndugu zangu Waislamu, kuna mamilioni ya Waislamu wanapitwa na fadhila na baraka na kheri za siku ya Ijumaa. Maisha yao wanakosa kheri na baraka na fadhila na ubora na utukufu wa siku hii ya Ijumaa. Bal hunaka malayin la yaarifuna qadra aljumuati wala fadla aljum'a. Kuna mamilioni katika Waislamu bado hatujafahamu thamani ya siku ya Ijumaa na wala fadhila za siku ya Ijumaa. Hivi sasa pokea nini hukumu ya mtu ambaye ataacha Ijumaa tatu mfululizo? Hayo ni kupitia katika kinywa cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni sahihi kabisa, ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake mjaladi wa 3 ukurasa 424 mpaka 425. Al-Imamu Tirmidhi katika Sahihu Jamii yake hadithi nambari 500. Al-Imamu Abu Daud katika Sahihu Sunani yake hadithi nambari 1052. Al-Imamu Nasai katika sahihi yake juzuu ya 3 ukurasa 88. Al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake hadithi nambari 1125, hadithi ya Abi Al-Ja'di Ad-Damari au Ad-Dimari radhiyallahu anhu, amepata kumsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, man taraka thalatha juma'in mutahawinan, mwenye kuacha Ijumaa tatu tena kwa uzembe, tena kwa kupuuza, tena kwa kughafilika, tena kwa kutoipa manani, huyo tabaa Allahu ala qalbihi, Allah atachukua muhuri wenye chata ya unafiki kisha anagongwa katika moyo wake. Sisi tumezoea mihuri kugongwa katika karatasi, lakini kuna watu muhuri ambao haukutengenezwa Livingstone Street wala Lumumba Street, imetengenezwa mbingu ya saba, muhuri wa kimataifa, muhuri wenye ukubwa kupita maelezo, maandishi yake munafiqun kabir, munafiki mkubwa. Hii ndio hukumu ya mwenye kuacha Ijumaa kwa kuipuuza tu, kwa kutoipa thamani, kwa kutoipa maanani, kwa kutoijali. Walidhalika Al-Imamu Shaukani rahimahullah, wakati anatafsiri hadithi hii, Mtume anasema mwenye kuacha Ijumaa tatu, yeye akatoa tafsiri pamoja na wanawachuoni wengi, kusudio la Mtume hapa ni Ijumaa tatu, ambazo baadhi ya wanawachuoni wakasema sharti ziwe zimefuatana. Al-Imamu Shaukani naye anasema si sharti kufuatana, bali akiacha kila mwaka Ijumaa moja, ikifika miaka mitatu, katika miaka hiyo mitatu kila mwaka kaacha Ijumaa moja, ndipo muhuri wa unafiki hugongwa katika moyo wake.
Sikiliza Al-Imamu Shaukani anasemaje: thalathu juma yuhtamal an yakuna almuradu husulu tarki mutlaqa. Hii inaonyesha muradi wa Mtume ni mtu kuiacha Ijumaa nzima nzima kwa kuipuuza, sawaan tawalatil jumuat au tafarraqat. Ijumaa hizi tatu, Al-Imamu Shaukani anasema awe ameacha kwa mfululizo kwa kufuatana au ameacha moja moja, madama kaacha Ijumaa tatu, ziwe kwa pamoja au ziwe kwa tofauti tofauti, huyo hupigwa muhuri wa unafiki katika moyo wake. Kisha akasema hatta law taraka fi kulli sanatin jumu'atan latabaa Allahu ala qalbihi ba'da thalithati wa huwa dhahiru alhadith, ikiwa ataacha Ijumaa moja kila mwaka. Sisi tupo mwaka 1436, kaacha Ijumaa moja. 1437 akaacha Ijumaa ya pili. 1438 kaacha Ijumaa ya tatu. Madama zimekwisha timia tatu, ndipo atakula muhuri wake wa unafiki. Au kwa miaka yetu hii ya upande wa pili, tupo katika mwaka 2014, kaacha Ijumaa moja. 2015 akaacha Ijumaa ya pili. 2016 ikitimia tu ya tatu, hata mwaka mwingine, ndipo anakula vizuri muhuri wake wa unafiki katika moyo wake. Kumbuka ya kuwa muhuri uliogongwa na Allah haufutiki kwa hila yoyote ile. Wayuhtamalu an yakuna almuradu thalatha jumaa. Hivi ndivyo alivyosema Alimamu Ash-Shawkani, thalatha juma mutawalia. Ama tabaa Allahu ala qalbihi, baadhi ya wanawachuoni wanasema huwa alhurmanu min allutfi wa asbabi alkhairi, atakayepigwa muhuri katika moyo wake huyo Allah atakuwa amemuondoa katika fungu la wale wenye kutazamwa naye kwa jicho la huruma. Lakini pia Allah atakuwa amemuondoa katika kundi la wale ambao Allah siku zote anawatakia kheri. Ukikosa rehma zake na kheri zake huna faida. Akasema mwana wa chuoni mwingine, tabaa Allahu ala qalbihi huwa an yasira qalbuhu qabla an yasira qalbuhu qalba munafiq, yani moyo wake utakuwa ni moyo wa kinafiki kisawasawa kweli kweli. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu, hasa sisi ambao siku zote tunachelewa kufika katika sala za Ijumaa, pokea hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ameitaja Al-Hafidh Ibn Rajab katika sharhi yake ya Sahihu al-Bukhari. Fathul Bari kuna ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Asqalani na kuna Al-Hafidh Ibn Rajab. Wanawachuoni wako wengi waliosherehesha hii Sahihu al-Bukhari na Fathul Bari si ya Ibn Hajar peke yake, kuna Fathul Bari nyingine ya Ibn Rajab na wanawachuoni wengine. Sasa Fathul Bari ya Ibn Rajab mjaladi wa 6 ukurasa 327 mpaka 334, imamu huyu amepokea hadithi aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, anasema khatabahum an-nabiy faqala fi khutbatihi, siku moja Mtume aliwatolea khutba Ijumaa, akasema katika khutba yake, inna Allaha farada alaykum al-jumu'ata fi maqami hadha min ami hadha ila yaumi al-qiyama. Jama, Allah ameifardhisha kwenu Ijumaa katika kisimamo changu hichi, pale aliposimama, kuanzia mwaka huu Mpaka siku ya Kiyama Ijumaa kwenu ni faradhi. Wako wanaudhani Ijumaa ni sunna. Ijumaa si sunna, ni lazima na ni faradhi kwa kila Muislamu. Waliosamehewa kuswali Ijumaa ni watu maalum, nao mtumwa, mwanamke, mtoto mdogo ambaye hajaota, hajabaligh, mgonjwa asiyeweza kutoka ndani kutokana na uzito wa ugonjwa wake, msafiri ambaye ni mpita njia na ni msafiri, Ijumaa kwake si lazima. Kinyume na hao tuliobaki wote, Ijumaa kwetu ni lazima. Mtume anasema faman tarakaha fi hayati au ba'di, mwenye kuacha Ijumaa katika maisha yangu pindi ambapo bado niko hai au hata nitakapofariki. Walahu imamun adil au jair, hali ya kuwa huyo mwachaji wa Ijumaa ana imamu, kiongozi wa kuiongoza hiyo Ijumaa, awe imamu yule mwadilifu au awe imamu yule dhalim, madama yupo imamu mwenye uwezo wa kuongozea Ijumaa kisha yeye akaiacha Ijumaa. Mtume anasema istighfafan, mwenye kuiacha Ijumaa kwa kuidogosha, au juhudan laha, au kwa kuipinga tu, fala jamaa Allahu shamlahu, Allah asimkusanyie mambo yake, Allah asimtengenezee mambo yake, daima aharibikiwe huyo. Wala barakallahu lahu fi amrihi, mwenye kuacha Ijumaa Allah hatombariki juu ya mambo yake. Ala, zindukeni. Wala salata lahu wala zakata lahu, hana sala huyo, hana zaka huyo. Wala barakata hatta yatuba, hana baraka huyo mwenye kuiacha Ijumaa kwa kuidogesha na kwa kuidharau mpaka atubu, arudi kwa Allah. Faman taba taba Allahu alayhi, na atakaitubu Allah atapokea tauba yake. Ikhwata alislami wal iman, pokea hadithi nyingine ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Tabarani katika sahihi yake, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man taraka thalatha jumuat min ghairi udhrin kutiba min almunafiqin, mwenye kuacha Ijumaa tatu pasina udhri yoyote, pasina dharura ya kisheria, huyo ataandikwa katika faili la wanafiki. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، انظروا إلى عجائب الدنيا، tazama maajabu ya dunia hii. Kuratul qadam tastaghriq 90 daqiqa, mpira wa miguu huchezwa dakika 90. Hii ni zaidi ya saa moja. Wanatuambia saa moja ni dakika 60. Dakika 60 ni saa moja. Ongeza tena 90, nusu yake tena dakika 90 mpira wa miguu huchezwa. Hadha idha faza fariqun ala fariq, dakika 90 itachezwa ikiwa kuna timu itashinda dhidi ya timu nyingine. Wa in lam yafuz fariqun ala fariq, na ikiwa timu haitoshinda dhidi ya timu nyingine, kuna uwezekano mkubwa fahunaka ziyadatu 30 daqiqa, huongezwa tena dakika 30 zingine, pasi na washabiki kuchoka tena. Wasipofungana Mshabiki mwenyewe ana kiherehere, anatamani refa aongeze dakika 30. Wenyewe wana lugha yao. Ni ipi hiyo lugha yao? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.